Karibuni sana KingoFarm. Leo hii kwenye hii video ninakwenda kukuonyesha umuhimu wa mchaichai na jinsi ambavyo unaweza ukautumia mchaichai kwa ajili ya kuku wako. Mchaichai ni kitu ambacho nadhani wengi sana tunakijua na mara nyingi sana huwa inatumika kwa ajili ya kuweka kwenye chai, ndio maana inaitwa mchaichai. Haya majani yana umuhimu mkubwa sana kwa kuku, kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho ili uweze ujue kwamba yana umuhimu gani kwa kuku, yanasaidia nini kwa kuku na jinsi ambavyo yanaweza yakatumika kwa kuku. Sisi tunapenda sana kuwasaidia wanafamilia wa KingoFarm. Sasa huu ni miongoni mwa shuhuda kutoka kwa mfugaji ambaye alitumia huduma zetu, alitumia tiba yetu, na huyo kuku ambaye unamwona hapo mweusi huyo anayeokota huyo alipona vizuri kabisa. Kwa hiyo hapo ni meseji ambayo alituandikia kwa kutushukuru. Alisema, wapendwa, habari zenu wote, huyo kuku mnayemwona alikaribia kufa kwa ugonjwa ambao nilihakikisha dalili za kideri. Alishindwa kula na kutembea. Nilimpa mchanganyo wa sukari na chumvi kwanza, akapata nguvu. Kisha nikampa ule mchanganyo wa aloe vera, pilipili, majivu, akaanza kula siku ya pili. Kwa hiyo unaweza ukaona huyu anaendelea hapo, lakini unaona huyu kuku alipata kideri, na tunajua kabisa kideri bwana, kuku akipata achomoki, lazima tu atakufa. Lakini kupitia tiba ambayo ipo kwenye kitabu chetu cha tiba za asili, huyu mfugaji ameweza kumtibu vizuri kabisa kuku na akapona. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kama vile hela yake imerudi, maana yake hata kuku akisema muuze, atamuuza zaidi ya shilingi 10,000. Kitabu chetu kinauzwa shilingi 10,000 tu na ni soft copy, kinasaidia sana. Yaani hii ni miongoni mwa shuhuda moja, lakini kuna shuhuda nyingi sana ambazo hatuwezi tukazileta hapa YouTube kila siku tukawa tunasoma shuhuda. Sasa tutakuwa hatutoi elimu bali tutakuwa tunatoa shuhuda. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nimekusomea hivi ni kukusisitiza wewe kuweza kupata huduma zetu ambazo zina ubora mkubwa sana, tumezifanyia majaribio. Kwa hiyo ukienda tu kuwatibia kuku wako watapona. Hakuna ugonjwa ambao kuku atatumia tiba zetu za asili halafu akashindwa kupona, ni ngumu sana. Zipo pia shuhuda nyingi ambazo wafugaji wengi sana kuku wao unakuta walikuwa hawatagi, unakuta kuku hadi ana miezi 7 lakini hajaanza kutaga. Baada ya kutumia formula zetu ambazo zipo kwenye kitabu cha Safari ya Ufugaji, formula za kuchanganya chakula ili kuku aweze kutaga, kuku wao wakaanza kutaga vizuri sana. Hivi vitu waga tunapata hadi shukrani. Kuna mtu mwingine unamsaidia kitu, unajua mpaka anarudi anakupigia simu anakuambia nataka nikutumie pesa ya soda kwa sababu umenisaidia sehemu pakubwa sana. Vitu kama hivyo waga tunapata. Yote hii inakusisitiza wewe ambaye unajua kuna mtu yupo hapa anaona kama vile labda hivi vitabu, hizi huduma zimekaa kiuni kiuni, labda hazifanyi kazi, hazifanyi nini. Hivi vitu jamani vipo vinafanya kazi vizuri sana na vitakusaidia wewe mfugaji kwa vipaumbele vyote, kupunguza gharama, kutibu ili usiweze kupoteza kuku, lakini pia kupata elimu bora unaweza ukaipata hivyo. Na unaweza ukajiunga na kundi letu kwa shilingi 5,000. Kwa huduma zetu zipo hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajiunga na hizi huduma ili kuweza kuboresha maendeleo ya ufugaji kwako wewe mwenyewe mfugaji. Umenunua kuku kwa gharama kubwa, unapoteza pesa nyingi sana kwenye kuku kwa kukwepa huduma ndogo sana. Jiunge na huduma zetu ili uweze kuwaokoa kuku wako. Sasa turudi kwenye mada yetu. Kwanza kabisa tuangazie umuhimu wa mchaichai kuwapatia kuku wako kabla hatujaangalia utautumieje huu mchaichai. Nadhani mchaichai unapatikana maeneo mengi sana, hata masokoni pia unauzwa. Sasa kwanza kabisa mchaichai huwa unasaidia kutibu ugonjwa wa gumboro. Nadhani ugonjwa wa gumboro ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, na huu ugonjwa huwaga hautibiki kwa dawa za dukani. Kwa hiyo kama utapata mchaichai ukawapatia kuku wako, nitakavyokuelekeza namna ya kutumia hapo baadaye, na wana huu ugonjwa wa gumboro basi wanapona. Na dalili za ugonjwa wa gumboro ni muharo mweupe ambao upo mlaini kama kamasi hivi. Ukiona kuku wako wanahara hivyo, basi ujue wamepata huu ugonjwa wa gumboro. Na mara nyingi sana huwaga vinatokea vifo kimoja kimoja. Yani ukienda leo ukiingia kwenye banda lako unaokota mzoga kuku mmoja wawili wamekufa wakishambuliwa na huo ugonjwa wa gumboro. Kwa hiyo kama Ukiwapa mchaichai, huo ugonjwa unaweza ukafika ukomo ukapona kabisa, kwa kuta kuku wako wamepona vizuri kabisa. Lakini pia kama kuku wako hawali, ukiwapatia mchaichai watapata hamu ya kula. Kama utaweza kuwapatia mchaichai, kuna namna mbili za kuwapatia mchaichai, basi nitakwambia hapo baadaye. Kuku wako watapata hamu ya kula na wataanza kula. Kuku wengi huwaga wanakufa, huwaga nasema kila siku wanakufaga kwa ajili ya njaa. Yaani unakuta kwamba kuku hali muda mrefu, kwa anapoteza hamu ya kula. Lakini pia kwa mfano kuku wako yani hawali vizuri, ukiwapa mchaichai basi unawaletea hamu ya kula na wataweza kula vizuri na kupata afya vizuri kabisa. Kama nilivyowaambia kwamba mchaichai una faida kubwa sana. Kwanza unaondoa vijidudu. Kama bandani kwako kuna vijidudu, ukiweka mchaichai nadhani inaondoa kabisa hao vijidudu ambao kuna labda kuna nzi, kuna nini. Kwa hiyo ukiweka mchaichai bandani huwaga unaondoa kabisa. Labda banda lako wameingia sisimizi, ukiweka mchaichai vitu kama hivyo hapo huwaga vinaondoka. Lakini pia inaongeza utagaji. Kama kuku wako wanataga, basi itawabusti kuku wako waweze kutaga vizuri kabisa. Na huu mchaichai pia unapambana na kuondoa sumu mwilini. Kama kuku wako wamekula chakula ambacho kina sumu, ukiwapa mchaichai basi unaondoa kabisa sumu. Kwa mfano unaweza ukawa kuku huwaelewi, unakuta wanakufa tu, na ukiangalia labda ni kama vile wamekunywa sumu, basi ukiwapatia mchaichai watapona kabisa kuku, itaondoa sumu ile mwilini na kuwafanya wawe vizuri. Pia inaondoa uvimbe. Uvimbe, kama kuna sehemu kuna uvimbe, kwa mfano kuna wale kuku ambao wanakuwaga wamevimba miguu, unakuta kuna sehemu wanakuwa na mauvimbe kwenye miguu, basi inawaondolea huo uvimbe wa aina hiyo. Sambamba na hivyo pia inatibu minyoo vizuri kabisa. Kama utampatia kuku wako mchaichai, inatibu minyoo na kufanya pia mmeng'enyo wa chakula uwe vizuri. Yaani sasa ukizungumzia kwenye mmeng'enyo wa chakula, kama itasababisha mmeng'enyo wa chakula uwe mzuri, manake itasababisha pia kuku waweze kupata afya bora. Yaani chakula ambacho wanakula kinameng'enywa katika namna nzuri, na hivyo kinakuwa kina tija kwenye mwili wa kuku. Changamoto kubwa unakuta unawapatia kuku wako chakula lakini hakimeng'enywi vizuri, na hivyo na kukufanya kuku wako washindwe kukua vizuri kwa sababu hawapati vile virutubisho vyote ambavyo vipo kwenye chakula. Kitendo cha wewe kuwapatia mchaichai utasababisha kile chakula kiweze kumeng'enywa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo huu mchaichai una kazi kubwa sana kwa kuku. Sasa matumizi yake yapoje? Unatumieje huu mchaichai? Mchaichai matumizi yake ni rahisi sana, ni rahisi sana. Unaweza ukakata tu yale majani ukayaning'iniza bandani na kuku wakala vizuri kabisa, au unaweza ukachemsha kwenye maji kama ambavyo inachemshwaga chai, kisha ukawapa wakanywa vizuri kabisa, unakuwa umemalizana na hilo tatizo au na hiyo changamoto ambazo zote nimeziainisha hapo mwanzo. Kwa hiyo ni kitu kizuri cha kuwapatia kuku wako, hukosi kuwapatia kuku wako. Kama unawapa tu kuku wako kwa ajili ya chanjo, vitu vingine kama hivyo hapo, kwa wiki unaweza ukawapa mara mbili, mara moja, vyovyote vile. Lakini kama unatibia kuku wako, labda wamepata shida, tuseme kwamba wana uvimbe, unataka utibie ule uvimbe, utatibu, utawapa ndani ya siku 5 mfululizo. Utakuwa unawapa yale maji ndani ya siku 5 mfululizo, na hivyo kuondoa hilo tatizo. Au kuku wako labda wamepata gumboro, unataka uwatibu huo ugonjwa, basi siku 5 ukiwapatia utakuwa umeondoa huo ugonjwa wa gumboro. Asanteni, na video hii ni mwanzo wa video nyingine. Kama huja subscribe, bonyeza hiyo subscribe. Ukibonyeza subscribe faida yake ni nini? Unakuwa ni mtu wa kwanza kuangalia video ambazo sisi tunaziposti hapa sisi KingoFarm. Lakini pia unaweza ukashare. Uzuri wa kushare hii video ukamtumia ndugu, rafiki, jamaa, ni unamfahamisha tu. Unajua labda wewe ukawa unaangalia sana hii video, lakini ndugu jamaa na marafiki hawapati access ya kuona hivi na ni wafugaji, basi unaweza ukashare nao, au una makundi ya WhatsApp ya ufugaji, unaweza ukaenda kule ukapost hiyo video. Kuna hako kamshale kapo kameandikwa share, ukibonyeza hako kanakuletea zile application. Kama unataka kushare WhatsApp utabonyeza hiyo WhatsApp kwenye kundi kule, utaenda utashare kwenye kundi lako, hivyo utakaribisha watu wengi waone, na hivyo utabarikiwa kwa sababu umesababisha watu wengi wapate elimu ya ufugaji. Asanteni kwa leo hii, naishia hapa, nawatakia mchana mwema.